Shirikisho la Soka Afrika CAF limetoa taarifa rasmi juu ya kumfungia kocha wa Taifa Stars Adel Amrouche na kuitoza fine Tanzania, yani TFF, dola za Kimarekani 10,000 ambazo ni sawa na shilingi milioni 27 za Kitanzania. Hii ni Talent TV, asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Kama bado hujasubscribe basi nakuomba fanya hivyo. Lengo ni kupata taarifa zetu zote. Langu jina Ali Mshana. CAF katika taarifa yao wanasema Amrouche amekutwa na hatia kwa kukiuka vifungu vya kanuni za nidhamu namba 82, 83, 84 na 131. Amrouche ambaye ameonyesha nia ya kukata rufaa bado yupo na Stars huko Ivory Coast, ingawa tayari TFF wamemsimamisha kazi na majukumu yake wamepewa wazawa Hemed Morocco na Juma Mgunda. Tanzania iko nchini Ivory Coast kwenye michuano ya 34 ya AFCON ambapo tayari imeshacheza mechi ya kwanza dhidi ya Morocco ambayo pia na iliweza kufungwa mabao 3-0, na mchezo wa jana Taifa Stars ya tayari imecheza mchezo wake wa pili dhidi ya Zambia na mchezo huo kutamatika kwa bao 1-1. Taifa Stars ikiwa imeweza kuongoza, lakini baadaye goli hilo likaja kusawazishwa na wanachipolopolo Zambia pale. Hata hivyo Tanzania kama nilivyokuambia mambo mengine yatakuwa yanaendelea kuwa mazuri. Sasa taarifa zilizotufikia ndo hizo, kocha amefungiwa na rufaa anahitaji kukata kwa sasa. Hii ni Talent TV, kaa nasi kunako mitandao yetu ya kijamii. Kama bado hujasubscribe basi nakuomba fanya hivyo, lengo ni kupata taarifa zetu zote. Langu jina Ali Mshana, sina la ziada na kutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine, lakini pia unaweza kutufuatilia Instagram, TikTok na Facebook kwa jina moja tu ambalo ni Talent TV. Mimi sina la ziada, asante na kwaheri.